Yes, shukrani sana kwa kutuchagua. Karibu sana kwenye dakika 90. Jina langu ni Kennedy Moses. Hapa ndipo mahala pekee ambapo unapata tathmini ya michezo yote mikubwa iliyopigwa na kujia live kupitia kisimbuzi cha Azam katika channel zetu za michezo, Azam Sports 1, 2 pamoja na 3, pamoja na channel zingine pia ambazo zimekuwa zikikuletea michezo mbalimbali. Tunakaa hapa kuichambua kwa dakika 90 na ndio maana tunaita dakika 90. Hivyo unapata takriban dakika 60 za kuweza kujua mengi yaliyojiri katika uga wa soka, lakini pia kiuchambuzi na namna ambavyo tactics ama ufundi mbalimbali kwenye mpira unafanyika. Sasa hilo tunasaidiwa na wachambuzi wa masuala ya kabumbu. Kama ilivyo ada, leo pia niko na mtu tatu, niko na Charles Abel, niko na Michael Fidely pamoja na Leonard Musikula. Leonard hapo katikati hatukuona, lakini sasa hivi yupo sana. Kwa hivyo bado tupo sana kaka. Na sasa hivi bana chuo bana hakijafungua. Kwa bado tupo sana, uongo?
Yeah.
Tuko vizuri. Miongoni mwa vijana nao wakubali sana. Haya, tuko vizuri na tumeuza chai au bado kaka?
Labda kama una jambo kwa mwandamizi.
Charles, maana Charles ana jambo lake kwa vijana wake kila siku. Au mwandamizi una jambo? Kabla tujang'oa nanga.
Hilo jambo naomba tukitoka ndio nimwambie leo na jambo. Ulipozungumzia kuhusu chuo, naona bora tuzungumzie baada tukishatoka. Nikisema hapa itakuwa nitamuondolea confidence yote ya kuongea.
Au sio? Tuko vizuri, najua nyinyi watani. Haya, baada ya kuuza chai kidogo nikwambie tu kwamba Ligi Kuu NBC iliendelea kwa michezo kadhaa kupigwa wiki iliyotoka kumalizika na kufanya msimamo kuwa kama ifuatavyo. Mpaka sasa baada ya michezo ambayo imepigwa ni round 5 za Ligi Kuu ya NBC zimekwisha chezwa, na hivyo tuangalie sasa msimamo wa Ligi Kuu ya NBC unaonyesha nini mpaka hivi sasa, ili tuweze kujua kila timu iko nafasi ya ngapi, lakini pia kwenye nafasi ambayo wapo wameokota alama ngapi, na je, tofauti kati ya nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu imeshikwa na nani? Nitakuja kuonyesha msimamo hapo baadaye, lakini mpaka hivi sasa Simba ndiye kinara, Azam FC nafasi ya pili, nafasi ya tatu wakiwa wamekaa wananchi Young Africans. Ni kama ambavyo unauona hapo, Simba ni vinara wakiwa na alama 15, lakini wakifuatiwa na Azam FC wenye 13, Young Africans wakifuata nafasi ya tatu wana 12, na hao wote walikuwa mzigoni wiki iliyotoka kumalizika. Chini kuna Mtibwa Sugar pamoja na Coastal Union ndio ambao wamezibeba timu zenzao zote. Sasa sijui ndio kwamba wana nguvu sana au la. Tuendelee kusubiri. Msimamo kama ambavyo unauona hivyo, mjadala mkubwa ni kwenye nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Tuanze kumtazama kinara wa Ligi Kuu ya NBC hivi sasa mpaka raundi 5 zilipokamilika. Hapa namzungumzia Simba Sports Club. Kwenye michezo iliyotoka kumalizika wiki iliyopita, Simba alikuwa mzigoni. Kwenye mchezo wake wa kwanza alikuwa pale Mbeya katika dimba la kumbukumbu ya CCM Sokoine, na mchezo huo ulikuwa ni dhidi ya Tanzania Prisons. Mchezo ulimalizika kwa Simba kupata ushindi wa magoli 3-1, na ulikuwa ni mchezo wa aina yake wenye kasi, spidi, lakini mengi yalikuwa yametokea kwenye mchezo huo na kuibua mijadala mbalimbali. Pengine kwa kuanza nianze na Leonard Musikula. Mchezo ulikuwa wa aina yake. Simba anatoka kwenye pressure kubwa ya michuano ya kimataifa, anarejea kunako Ligi Kuu ya NBC, miongoni mwa viwanja vigumu kwake, kwa sababu Tanzania Prisons hata ikiwa imeflop kiasi gani, inapokutana na Simba kuna uhai unakuja. Simba anatanguliwa goli moja. Nini walikwama ama wewe tathmini nzima ya mchezo wote ulionaje mpaka Simba kutanguliwa na hatimaye kuja kujibu baadaye mpaka 90 zinamalizika?
Yes, kuna mambo ambayo yamechagiza Simba kufanya comeback ya kibabe. Utakumbuka takriban miaka 10 inapita pasipo Simba kufunga mabao mawili kwenye uwanja wa Sokoine. Mchezo ambao imepita takriban mitano tumeshuhudia 1-1, 1-0, lakini Simba wanafanya comeback ambao pengine watu wasingeweza kutarajia kile ambacho wamekifanya. Goli la Barua miongoni mwa free kick nzuri ambayo ameenda kuipiga, wanaitanguliza Tanzania Prisons. Lakini jambo la kwanza ambalo limefanya Simba wakabaki na ufanisi wao kwanza ni ukomavu wa wachezaji wao, concentration yao kuweza kubadilika, lakini pia wakubadilisha mpango ambao walikuwa wamekuja nao. Walijua kwamba Tanzania Prisons watakuwa wanakuja kucheza wakiwa na kabia kwenye middle block, kwa maana mara zote watakuwa wanatamani kuobserve ama kumeza mashambulizi ya Simba kisha washambulie kwa counter attack. Lakini binafsi unaweza ukasema moja kwa sababu kuu kabisa ya matokeo kuisha hivi ni namna ambavyo kikosi cha Tanzania Prisons kilisaliti mpango wao wa kwanza. Kwa sababu baada ya kupata wao bao 1-0 walitakiwa wa stick na huo mpango ambao walikuja nao kwa kucheza kwenye maeneo ya katikati, kwa maana middle block, wasikubali kwenda kusukua kaba zaidi mbele Simba, lakini wakawa kama vile baada ya kupata bao 1-0 wakarelax, wakapoteza ile concentration yao, wakaona kwamba okay, tunaweza kwenda kupishana na Simba na kuwafunga, lakini kumbe watambui kwamba wanaofanya makosa mawili matatu Simba wakiyapata na kuyatumia inaweza ikawa ni faida. Kwa hivyo Felix Minziro, kitu ambacho kinaenda kumwangusha ni wachezaji wake Kuondoka kwenye mpango ambao wanakuja nao baada ya kuwa goli 1-0, kwa sababu mimi binafsi naamini kabisa kwamba goli ambalo wamelipata Tanzania Prisons hata wao waliwa surprise. Kwa sababu hawakuamini, walikuwa wanacheza lakini walikuwa wanatambua ugumu ambao Simba wapo nao. Kwa hivyo baada ya kupata bao 1-0 mapema wakaona okay, kumbe tunaweza kwenda tukacheza. Kwa hivyo ni kitu ambacho kiliweza kuwapa mwanya Simba baada ya Tanzania Prisons kuacha mpango wao wa kwanza, na Simba wakautumia, na Simba walipata nafasi chache wakaenda kuzitumia na zikawapa magoli matatu.
Haya, mwandamizi Charles Abel kwenye engo ngumu sana, Edwin Barua anaweza kumwadhibu Ali Salim. Ni goli ambalo limezua maswali mengi, lakini ni goli zuri, ni goli tamu, ila ni goli ambalo lilimpa tabu sana Ali Salim. Shida ilikuwa wapi? Tumsifu mfungaji, kwa sababu mimi binafsi hata kama mimi ningelikuwa mlinda mlango, ile ngoma kwangu mimi ilikuwa ngumu, lakini kwa mtazamo wako pengine kwenye jicho la uchambuzi, tumsifu mfungaji kwa ufundi na kuona engo ambayo ilikuwa ngumu kwa Ali Salim, ama pia kwa kuna shida pengine kwenye kupanga ukuta ama namna ambavyo Ali Salim alikuwa amejiposition kwenye ukuta wake, nyuma ya ukuta wake.
Kwa asilimia kubwa nampongeza mpigaji. Yaani kwa namna ambavyo mpira ameunyanyua, hata ukuta ungeruka. Hata ukuta ungekuwa na urefu kiasi gani, yani wale wachezaji vimo vya ukuta ingekuwa na urefu kiasi gani, ingekuwa ni changamoto kwao kuweza kuzuia. Na engo ambayo ameupeleka ule mpira, of course ni makipa wengi sana ambao yani ni ngumu sana kwa magolikipa wa kawaida kufanya nini?
Kuukuta. Maana Ali Salim amekutana mpaka na nguzo.
Yes, of course, lakini naona pia nalia sana na makadirio ya magolikipa langoni. Yani kitu ambacho changamoto kubwa ambacho mimi Kenny kinanisumbua, yani sielewi. Yani naheshimu sana techniques ambazo wanapewa na makocha wao mazoezini, lakini kwa mfano yani hii dhana kwamba palipo na ukuta kipo usimame. Yani naona kama wakati mwingine inapunguzia sana hesabu makipa, kwa sababu katika engo kama ile ni vigumu sana kwa mtu kama, yani wapigaji pale walikuwa wawili, kulikuwa na Barua pamoja na Kimenya. Maana yake Kimenya ule mpira kama angepiga Salum angepiga na mguu wa kulia, maana yake angepiga kama anapiga cross. Sio, unanielewa? Lakini kama Barua, maana yake Barua anapiga moja kwa moja na left foot. Maana yangu ni nini? Ni ngumu sana Barua kupeleka mpira katika engo ya kule ya kulia kwa Ali Salim. Lakini mtazame Ali Salim mbali aliyoenda upande wa kulia, yani ameacha eneo kubwa sana kushoto. Yani at least angekuwa katikati. Yani kama ukiangalia kwa namna ambavyo ule mpira, efforts ambazo amezifanya kufuata ule mpira, kama angekuwa angalau amesimama katikati ya mlingoti ya goli, ingewezekana ule mpira angeweza hata ku disturb, yani kuugusa au vinginevyo. Ingawa
Ukitazama Charles kwa jinsi ilivyokuwa, ilikuwa ni kama Kimenya ndo anaupiga ule mpira na mguu anaotumia Kimenya ni wa kulia.
Sasa katika hali ya kawaida Kennedy, katika hali ya kawaida, yani anticipation za kawaida, mtu ambaye anapiga mguu wa kulia mpira kama ule asingeweza kupeleka katika, yani kama angefunga moja kwa moja asingefungia kwa posti ya kule.
Pengine hesabu za Ali Salim ilikuwa ni kwamba lazima ulikuwa unaenda kwenye watu ambapo ndiko Ali Salim alikuwa hesabu zake zinaenda huko, ndio maana akafanya kumuuza.
Yani posti ilikuwa bado kwenye, sasa kwenye watu tayari kule kila, yani watu wangeweza kufanya nini? Yani litazame vizuri ile bao. Yani kama Kimenya angeuvusha kule, maana goalkeeper kama ukisimama katikati bado nafasi ya kwenda kucheza unayo, lakini bado tayari kuna watu wanaweza kukusaidia kuokoa na mechi.
Na Kimenya alikuwa kama anapiga akasita, pengine alimtoa maboya,
Ndio nasemaje, yani kama Kimenya angefunga moja kwa moja angepigia katika upande wa kushoto, na hata Barua alikuwa na possibility kubwa ya kupiga kushoto, kwa sababu faulu imetokea kama katika eneo ambalo ni impossible fulani, ambao katika mipira mingi ya impossible ni ngumu sana kwa mtu kubadilisha, yani ataweka katika upande ambao wa kushoto kwako, yani kama imetokea upande wa kulia, kulia kwao ataweka kushoto kwake. Kama angepiga Kimenya, maana yake angeipiga ili watu waunganishe na kichwa. Kama Barua ni ngumu sana, yani inatokea labda uwe extraordinary, exceptional upeleke upande wa kulia kwa kipa, lakini mara nyingi wanakuwekea kwenye engo ya kushoto. Kwa hiyo ilikuwa ni anticipation za kawaida, ingawa bado mimi nasifu ni ubora wa mpigaji, kwa sababu namna ambavyo ule mpira kauvusha, ana hata ule ukuta ungesema uruke ucheze ule mpira kwa kichwa usingeweza kufikia.
singeweza kufikia. Haya, Charles huyo anamaliza hivyo. Michael Fidelis, Tanzania Prisons sasa wao walikuwa mawapi mpaka kushindwa kulinda kile ambacho walikuwa wamekipata, hatimaye wanakuja kupasuka kwa margin ya magoli 3-1. Kwa mtu ambaye alitangulia kushinda, ni ushindi ambao pengine labda ikiwa sare au 2-1 unaweza kusema, lakini mnatoka kwenye kuongoza mnakuja kupasuka 3-1. Walikuwa mawapi kwenye kulinda walichokipata?
Ili goli kwanza akituanzia mwanzo utaona shida ambapo ilianzia ni concentration ya wachezaji. Hapo imewekwa pembeni, Shomari Kapombe anakuja kuipitia. Akigandisha hapo, angalia. Kulikuwa na idadi ya watu kama watatu ambao focus yao ilikuwa ni kumwangalia Shomari Kapombe. Kulikuwa na Jumanne Elfadhili pale, jezi namba 4. Hakuwa amemaki Chama.
Nyuma ya Chama kulikuwa na Saido Ntibazonkiza ambaye Chilo Mkama alikuwa amemaki vizuri sana, lakini Chama hapakuwa na mtu ambaye alikuwa amemaki. Nyuma ya Chama mtu ambaye alikuwa anamuona vizuri sana Chama alikuwa ni Jumanne Elfadhili, lakini hakuwa amesogea hapo hivi. Angalia, baada ya pasi kwenda Chama anaingia pale, twende kidogo mbele kidogo, unaona Chama anaingia pale, unaona watu watatu pale. Hamna mtu ambaye alikuwa na anticipate kwamba Chama anakwenda kufanya nini. Kwa hiyo ni uzembe, tuseme kwamba ni kupoteza focus ama kuamini kwamba kimsingi ni kupoteza focus kwa wachezaji kwa sababu walijua Chama alitoka kutoka blind side, alitokea nyuma, anakuja kuwapita akaingia kwenye space. Mabeki hawakuhisi kama angekuwa na hatari kiasi hicho. Waliyekuwa wamefocus naye Chilo Mkama alikuwa amefocus na Saido Ntibazonkiza peke yake, lakini Chama nani alikuwa anamhisi kama angeweza kuwa na hatari. Kwa hiyo ni utulivu, concentration ya wachezaji ilipungua kwa kiwango kikubwa, pengine kwa kuhisi labda pengine kwamba wamewadhibiti Simba kwa kiwango kikubwa, ndicho ambacho kiliweza kuwagharimu wakafungwa goli la kwanza.
Walikuwa na uwezo wa
Hata goli la pili vivyo hivyo pia kulikuwa na changamoto ya kiulinzi, inapigwa cross, walinzi wapo takriban watatu, nani anakwenda kumaki John Bocco? Hakuna. Boko anaenda kufunga. Kwa hiyo ni utulivu na concentration ya wachezaji wenyewe ndicho ambacho kiliwagharimu, lakini kimuundo bado walikuwa wanacheza vizuri kwenye wakicheza na walinzi wanne hadi watano, huko juu wakiwa wameacha mshambuliaji mmoja peke yake.
mshambuliaji mmoja. Shukrani sana Michael. Baada ya mchezo huo na kuokota alama tatu katika moja kati ya viwanja vigumu kwelikweli vya Simba kwenye misimu ya hivi karibuni, lakini hatimaye wameweza kumpasua Tanzania Prisons goli 3-1. Ilikuwa nadra sana kushuhudia Tanzania Prisons akipasuka tangu alipokuwa Nelson Mandela kule Sumbawanga, hapo hapo Mbeya pia kushuhudia anapasuka goli 3-1 dhidi ya Simba ilikuwa ngumu kwelikweli. Ushindi ulikuwa ni wa margin wa magoli machache machache, 1, 2 hivyo, haikuwa zidi hapo, lakini
Nafikiri ni aina ya football ambao sasa hivi wanacheza Tanzania Prisons ni tofauti.
Tanzania Prisons. Haya, mchezo mwingine uliofuata baada ya huo ulikuwa ni Simba ambao walikuwa mzigoni dhidi ya Singida, kwa sababu walivyotoka Mbeya walielekea Liti kule Singida, miongoni mwa michezo mikubwa ya ligi kuu ya NBC ambayo ilikuwa na pressure, kasi na utamu wa aina yake. Hatimaye mnyama kwa mara nyingine anaenda kuokota alama tatu muhimu dhidi ya Singida, wapinzani ambao si wapinzani wepesi, wametoka kwenye shughuli ya kimataifa, unaweza ukaona na walichokionyesha kule hakikuwa kidogo, wenye viwango bora kweli kweli. Hatimaye Simba anaenda huko tena, anaokota alama tatu, anatembea. Wapi Simba alikuwa bora zaidi kuliko Singida?
Unajua mechi ya Singida na Simba haijawahi kuwa mechi rahisi kutokana na jinsi gani ambavyo kila timu ina mizani sawa kwa upande wa wachezaji kwa maana ya quality ambao wapo nao ndani ya uwanja, lakini ukizingatia mechi ilikuwa iko very open kwamba kulikuwa kuna mapishano ya kiasi kikubwa sana, yani ulikuwa hakuna timu ambayo ilikuwa na mpango wa kupaki basi. Sasa yule ambaye ataweza kutumia nafasi baada ya mwenzake kuondoka kwenye maeneo yake ya kujilinda ama maeneo yake asilia anakuwa anapata hiyo faida. Mimi binafsi nimeweza kutazama maeneo yafuatayo kama sehemu ya Simba kupata magoli. Kwanza ni kuweza kutumia udhaifu wa maeneo ya pembeni ya Singida Big Stars kwa maana ya Jean pamoja pia na Gadiel Michael ambao walikuwa wanatamani kwenda kupanda mara nyingi kusaidia timu kwenye kuattack. Kwa hivyo walikuwa wanamwacha Kibu Dennis, ndio maana ulisikia kiimbo sana Kibu Dennis kwa kupiga sana mwingi, kwa sababu kwenye maeneo yake ya pembeni alikuwa na watu ambao wanamfanyia coverage. Lakini pia Saido Ntibazonkiza akiwa anatoka kwenye maeneo ya kushoto anaingia mpaka ndani ya kiungo, kwa sababu wale mafullback wa Singida Big Stars walikuwa wanaacha hiyo mianya. Lakini pia eneo jingine ni namna ambavyo Singida Big Stars walikuwa wamelenga zaidi kupa control eneo la kiungo kwenye eneo la katikati. Kagoma pamoja na Aziza Andabwile walikuwa wamekuja kupanic kwenye maeneo ya kiungo, kwenye dala ya kiungo, wakati ambao wanasahau kwamba Simba wana mpango mwingine wa kutumia maeneo ya pembeni. Kwa hivyo Simba eneo ambalo lilikuwa bora zaidi ni katika kutenda ufanisi mkubwa kuliko Singida, ambao kuna nyakati ambao walikuwa wanatengeneza nafasi lakini wanashindwa kuzitumia. Kabla ya half time Simba alikuwa ana uwezo kwenda kumaliza huu mchezo. Nafasi za mapema za Kibu Dennis kama utaikumbuka, akifanya super save sana Beno Kakolanya, itakupa picha ni namna gani ambavyo hii mechi ilikuwa mikononi mwa Simba. Lakini labda ukiniambia baada ya kulevel scoreboard Singida wakaanza kupata ile morali kubwa zaidi ya kutaka kumaliza mchezo. Lakini mwisho wa siku ni kwamba Simba walikuwa bora katika transition, kwa maana ya wakati ambao walikuwa wanataka kukaba kwenda kushambulia walikuwa vema superb, wakatumia madhaifu ambayo Singida walikuwa wanayaacha nyuma na kwenda kupata magoli hayo waliofunga.
Mwanamizi Charles Abel, kulikuwa kuna vitu vingi sana, matukio kwa moja moja baada ya jingine yalitokea kwenye mchezo huu.
Kabla tujalitazama tukio ambalo lilizua mjadala la offside, lakini kulikuwa kuna maingizo ambayo hayajawa regular sasa hivi kwenye siku za hivi karibuni kwenye kikosi cha Simba. Moses Phiri pamoja na Luis Jose Miquissone. Moses Phiri anaingia anaandika goli moja. Ubora wake ameimarika kwa kiasi gani? Kwa namna unavyomtazama tunaweza kusema ameimarika kwa kiasi kikubwa au bado tuendelee kumpa mechi zaidi, tuendelee kusubiri? Lakini pia Luis Jose Miquissone anakosa goli la yeye na kipa. Nini kimepungua kwake au nini ilikuwa shida au changamoto ilikuwa wapi kwenye mikimbio ule ambao alikuwa anaufanya na akashindwa kumfunga Kakolanya?
Sometimes mchezaji hata mchezaji bora kuna wakati hawezi akakupa ubora wake kwa 100% kwenye kila mchezo. Sometimes mistakes zipo na mistake wakati mwingine ndio zinamjenga mchezaji kuelekea katika mchezo unaofuata au mashindano yanayofuata. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mtu kama Miquissone nafasi aliyokosa I think nadhani ndio tunarudi katika ule uhalisia wa mchezo wa mpira wa miguu kwamba huwezi kuwa katika nyakati bora siku zote. Kuna nyakati ambazo unaweza ukajikuta upo katika ubora wako wa kawaida au kutoa kile ambacho watu wengi wanakitegemea kutoka kwako. Sababu huyu huyu Miquissone ndiye ambaye alipika bao ambalo limeipa Simba ushindi kwa kupitia kwa Moses Phiri. Lakini ukija kwa Moses, ni mchezaji ambaye yani ni mchezaji ambaye anajulikana ubora wake upo katika kitu gani. Moses ni mchezaji ambaye anapoingia kwenye box la timu pinzani ni mchezaji ambaye hawezi akadondoshea mipira miwili akashindwa kufunga hata mmoja. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye hiyo swala la kufunga kwa Moses ni jambo ambalo lipo siku zote. Lakini ameimarika nini? Ni machaguo ya mwalimu. Yaani Moses hakuwa anacheza kwa maana kwamba fomu yake watu labda ameshuka ubora. Moses hakuwa anacheza kwa sababu mwalimu ambaye ameingia na staili yake ya uchezaji na ana aina yake ya mchezaji ambaye anamhitaji kusimama mbele. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi Moses hakushuka. Yaani hakuwa ameshuka, ila waliopo wameweza kufanya kile ambacho pengine ambacho wamemshawishi mwalimu, yes of course.
Wameweza kuingia kirahisi kwenye mfumo wa mwalimu.
Lakini kwa sababu kazi kubwa ya Moses yeye ambayo siku zote imempa umaarufu tangu akiwa Zambia na hata akiwa ndani ya kikosi cha Simba ni hiki ambacho alikifanya katika bao ambalo limeipa. Of course huyu jamaa ni pocha. Yaani ni aina ya mshambuliaji ambaye hahitaji nafasi nyingi ili ascore.
Haya, najaribu kutazama tukio ambalo lilizua mjadala mkubwa na ilikuwa ni goli la Simba. Mjadala mkubwa ulikuwa ni offside, baadhi wakidai, wengine wakidai kuwa haikuwa offside na eneo ambalo alikuwa amekaa mwamuzi line 2, wengine wakidai kwamba yeye ndo alikuwa na faida zaidi ya kuweza kuliona tukio hilo. Pengine kwa mitazamo yenu, Michael Fidely, wewe ulilitazamaje hilo?
Tunazungumzia goli la Singida hapa na ni goli ambalo pasi ilitoka kwa Gadiel Michael, mmoja wa wachezaji ambao kwenye mchezo huu kwangu mimi alikuwa kwenye top, alikuwa kwenye ubora wake mkubwa sana kwa mchezo wa jana. Lakini ukiangalia kuna kitu nafikiri tunakosa kwenye nafikiri sasa ifike wakati tujaribu kuangalia mazingira ya namna ambavyo tukio limetokea. Baada ya mpira kupigwa kutoka kwa Gadiel, by the way, sio
Alikuwa tukio sio
Sio hili, sio hili.
hili tunazungumzia penalty.
Hili lilikuwa ni goli.
Baada ya kupigwa mpira kutoka kwa Gadiel, Elvis alikuwa yupo kwenye mstari ambao ulikuwa unaonekana kwa macho kwa haraka haraka, ukiangalia mara moja unaona wako kwenye mstari mmoja. Yeye Elvis, Rupia pamoja na mlinzi Fondo wapo kwenye mstari mmoja kwa haraka haraka, lakini ukituliza jicho na ukaangalia kwa makini utakuja kugundua kwamba kuna sehemu ya mwili haionekani vizuri kwa Elvis Rupia.
Elvis kwa nani?
kwa Rupia.
Kwa Rupia.
Yes, kwa Elvis.
Kwa Rupia haionekani vizuri. Hii inakupa picha kwamba Elvis mguu wake mmoja haukuwa ndani, kwa maana haukuwa onside, maana yake ulikuwa offside mguu wake mmoja. Sasa engo ambayo tumeipata kwa maana ya kamera ni engo ambayo nafikiri kama tungekuwa tumepata engo nyingine ambayo ilikuwa inatokea upande wa mwamuzi msaidizi. Sasa hapo tunazungumzia development zaidi, maendeleo zaidi ya wenzetu ambao wamekuwa wakifanya, angles za kamera zinakuwa nyingi, pengine tungeweza kujiridhisha zaidi, lakini kwangu mimi kwa kigezo hicho, kwa sababu sehemu ya mguu Wa Elvis sioni vizuri, inaonekana kabisa kwamba basi ule mguu ulikuwa ndani.
Haionekani.
Kwa mantiki hiyo ilikuwa ni offside.
Ni offside.
Lakini pia kwenye nyakati kama hizi, ujue ifike wakati hawaamuzi pia tunasema ndio, tunasema kuna mistake ndio, hatukatai kuna mistake wanazifanya. Lakini kwenye mazingira kama haya, kama sisi ambao tumeangalia mpira kwenye video na bado tunaweza kuja kukaa kuanza kujadiliana ile ni offside ama sio offside. Maanake yule mwamuzi ambaye anatumia sekunde zisizozidi 10 kuamua kwamba hili ni goli ama si goli, yeye anakuwa kwenye wakati gani?
Zilizozidi 6.
Kwa hiyo amefanya kazi yake kubwa kwangu mimi, ndio maana wazungu wakaja na teknolojia zaidi, VAR pengine sasa ili na sisi tufikie kwenye ubora huo, pengine tufikie huko.
Hata hiyo VAR pia
Lakini kwangu mimi
Haya bana, kwa ufupi
nayo, ambayo hata hiyo VAR nayo sasa bado
na VAR nayo
nayo inatoa mabofu.
inaleta shida, yes.
na yenyewe inaleta shida.
Kwa ufupi, kwa mujibu wa Musikula, kwa ufupi jibu lako to cut long story short, ilikuwa ni offside.
Kwa hiyo kwangu mimi alikuwa offside. Kwangu mimi alikuwa offside.
Charles, offside.
Rupia alikuwa offside.
Alikuwa offside. Musikula ilikuwa offside.
Yaani watu, yani tuseme hivi, offside sio lazima mtu awe mwili mzima.
Kwa ufupi.
Even hadi kiincha tu hivi cha kidole.
Yaani sehemu ya mwili ambayo inaweza kunufaika na goli yoyote.
Kufunga.
Yes, of course.
Isipokuwa mkono kati ya hapa kwenda hivi.
Kama mkono kati hapo sio offside.
Lakini sehemu yoyote ya kizidi ambayo anaweza kunufaika na goli ni offside. Haya bana, kwa mujibu wa uchambuzi wangu hii leo, tukio hilo wamelitazama kama ni miongoni mwa matukio ambayo yalifasiliwa sahihi na mwamuzi wa mchezo huo. Lakini kuna hili la Shomari Salum Kapombe na Mohamed Hussein Zimbwe. Kwenye kati nyingi ambazo Simba ilikuwa inakumbana na hatari kubwa au hatari zile za kusema kwamba almanusra, Shomari na Mohamed Hussein hawakuwepo kwenye maeneo yao ya asili. Shida iko wapi? Ndio mapungufu yao au ni kwa sababu walikuwa wanakomaa kwenye kutoa mchango zaidi wakati timu ikiwa inashambulia?
Yeah, kumekuwa na mijadala mingi ambayo inasema Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein kwamba pengine muda wao umeenda kuisha. Lakini wanasahau kwamba kwa mujibu wa aina ya uchezaji wa Simba unahitaji mafullback wao kuwa ni overlap, kwa maana kwenda kuongeza katika eneo la ushambuliaji. Hii nafasi ambayo Singida walitengeneza kupitia upande wa Shabalala kwa maana Mohamed Hussein. Lakini mimi binafsi naweza nikaangalia kwa upande mwingine mkubwa. Inawezekana Mohamed Hussein Shabalala pamoja na Shomari Kapombe wanasalitiwa na namna ya defensive backup ya Simba. Kwa sababu kocha Robertinho anaingia na double pivot wawili, kwa maana viungo wawili wakabaji.
Yeah.
Ngoma pamoja na Mzamiru Yassin.
Kanute aliingia baadaye baada ya kutoka Mzamiru.
Na Kanute akaingia baadaye. Na nazungumzia katika aina ya kucheza. Sawa sawa. Unapokuwa na viungo wawili kwenye eneo la defensive midfield ama holding midfield, mmoja anakuwa na kazi, lazima awe anafanya kazi ya kucover wings.
Maeneo.
Umeelewa? Maeneo ya pembeni. Alafu mmoja lazima awe na kazi ya kufanya kucover center. So umenipata? Ukirudi kwenye nafasi ambazo amezitengeneza Singida kupitia maeneo ya pembeni, wakati ambao Shomari Kapombe na Mohamed Hussein wamepanda, Ngoma pamoja na Mzamiru Yassin wanakuwa hawafanyi hizo kazi ipasavyo. Sawa. Ukiangalia nafasi ya kwanza, ile chance creation ya kwanza kabisa ambayo waliipata Singida Big Stars mwanzoni kabisa mwa mchezo, unamuona Shomari Kapombe alikuwa ameenda kushambulia. Sawa. Alafu unamuona aliyopoteza hiyo pasi ni kiungo mkabaji. Aliyopoteza hiyo pasi ni kiungo mkabaji kwa nafasi ya kwanza kabisa. Alipoteza Mzamiru Yassin. Baada ya Shomari Kapombe kumrudishia mali mguuni, akashindwa kupiga pasi yenye macho akapoteza. Alafu watu wakafanya counter attack football. Sasa Mzamiru Yassin alipo na Ngoma alipo hako kwenye maeneo yao sahihi. Kwa hivyo sasa kinachohitajika kufanya ni lazima wale mabeki watatu ambao upo nao nyuma, mabeki wawili, mmoja aidha akakave pembeni, alafu kiungo mmoja mkabaji anakuja na cover center, alafu kiungo mwingine ambaye ni mkabaji mwingine Yes, hii hapa tukio la kwanza kabisa.
Kama hapo sio?
Sasa hapo utamwangalia, yes, aliyepiga ngoma kwa Shomari Kapombe, sawa. Kapombe anamrudishia Mzamiru Yassin. Huyu Mzamiru Yassin ndiye ambaye anapoteza ile pasi. Alafu Singida kwa haraka wanafanya mashambulizi kwenye maeneo, hayupo kwenye eneo lake.
Na wakati huo tayari Kapombe hayupo kwenye eneo lake, ameenda kuongezeka mbele.
Sasa hapo unamuona Kennedy Juma anakimbia kwenye box. Haikupaswa kuwa hivyo. Alipaswa kakave kwenye eneo la katikati, alafu Ngoma arudi ndani ya center defense au ndio kwenye hatari. Kwa hivyo mimi kwa mpaka sasa hivi najaribu kuangalia kwamba Shomari Kapombe na Mohamed Hussein wanasalitiwa na aina ya defensive backup ambao Simba wanaifanya.
Kwa sababu hicho tulichokizungumza cha kwanza ni mistake ambayo inazungumzwa, lakini kwenye faida Shomari amechangia goli.
Kama kwa sababu ya ni mistake kwenye ya ndio hicho ninachokwambia ni kwamba viungo wale wawili wa Simba wakabaji lazima mmoja umpe kazi ya kukava maeneo ya pembeni ili wale mabeki wako wawili wa pembeni ambao wale mabeki wako wawili wa kati, sawa, mmoja lazima awe anapanda anatanua kumfanyia coverage fullback ambaye amepanda, alafu kiungo mmoja wa kati anakuja kutengeneza hapa pacha nyingine kwenye eneo la katikati. Kwa hivyo mimi mpaka leo ukiniuliza Shomari Kapombe na Shabalala wanakuwa sehemu gani, changamoto yao ipo tu kwenye transition to defense. Baada ya kuwa Simba ameenda kushambulia, sasa imepigwa counter attack Kwenye maeneo yao ya pembeni wanakuwa hakuna mtu, alafu pia wanakosa wasaidizi ambao wataenda kufanya hizo coverage, kitu ambacho kwa kifanya Onyango katika kipindi huko Simba na Enoch Baka. Kwa hivyo mi binafsi bado nitaendelea kuona kwamba defensive backup ya Simba ndio ambayo inasaliti Shabalala na Kapombe kwenye kutengeneza kufanya coverage ya makosa yao.
Kwenye kuwafanyia cover.
Yeah.
Haya bana, ni mjadala mkubwa kweli kweli ambao tulikuwa tunautazama hapa kuhusiana na michezo kadhaa ya Ligi Kuu NBC raundi ya 4 na ya 5 ambayo Simba Sports Club ametoka kuicheza baada ya kurejea kunako dira ya Ligi Kuu ya NBC baada ya kumalizana na shughuli za kimataifa na kufuzu makundi dhidi ya Power Dynamos. Baada ya hapo nasubiri michezo kadhaa, lakini mchezo wa kwanza utakuwa ni dhidi ya Al Ahly tarehe 20. Wana shughuli hao hatari. Haya, jina langu ni Kennedy Moses, niko na wachambuzi wa masuala ya kabumbu, niko na Charles Abel mwandamizi, lakini pia niko na Michael Fidely pamoja na Leonard Musikula. Twende break tukameze fundo la mate, tutarejea, usiondoke. Yes, shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi na kuichagua Azam Sports 1 HD. Jina langu ni Kennedy Moses. Kipindi hewani ni dakika 90 tukikuletea uchambuzi wa michezo yote mikubwa iliyopigwa kwenye kisimbuzi cha Azam wiki iliyotoka kumalizika. Tumetoka kuwatazama Simba Sports Club na michezo yao ya raundi ya 4 na raundi ya 5. Hivi sasa tukawatazame matajiri wa jiji la Dar es Salaam ambao kwenye msimamo wa ligi kuu NBC ambao nilikuonyesha hapo awali wako nafasi ya pili wakifuatiwa na Wananchi ambao wameshika nafasi ya tatu. Kabla tujakwenda kuwatazama Wananchi, tuanze na Azam FC ambao walikuwa na michezo miwili na wamekwisha cheza raundi ya 4 na ya 5. Raundi ya 4 walikwenda makao makuu ya Tanzania kule Dodoma na walimenyana na Dodoma Jiji. Ngoma ilimalizika kwa suluhu kwa maana ya kwamba hakuna ambaye alifanikiwa kuona lango la mwenzake. Bado niko na Charles Abel, Leonard Musikula pamoja na Michael Fidely. Nianze na Charles Abel. Azam FC wanasafiri kwenda Dodoma. Of course haujawahi kuwa mchezo mwepesi kati ya Dodoma na Azam, hasa Dodoma anapokuwa nyumbani, lakini ngoma inaisha kwa suluhu. Kwanza wewe uliutazamaje mchezo? Unadhani nani alikuwa na haki ya kupata matokeo zaidi? Kwa sababu Dodoma walikuwa kwao, mara nyingi ukiwa nyumbani tunasema wewe unakuwa favorite, inabidi upate matokeo mazuri, lakini pia Azam ubora ambao mko nao hivi karibuni, kuna deni pia wanalo. Nani alikuwa na haki zaidi ya kupata matokeo na unadhani ni kwa nini hakupata kile ambacho kilitakiwa?
Azam. Azam.
Ni kwa nini walishindwa kupata hicho?
Refa aliamua tu Azam asishinde.
Kwa sababu gani?
Yeah, of course ukiangalia mwamuzi msaidizi bao ambalo alilikataa Lusajo Mwaikenda, of course ilikuwa ni hata katika macho ya kawaida, hata kwa shabiki wa kawaida angekuwa anashika kibendera, ingekuwa ni ngumu kulikataa ile bao kwa sababu yani hakukuwa na hata hiyo controversial kama ambavyo bao la Rupia, sio, unanielewa? Yani hakukuwa na mazingira hayo ya kumfanya mwamuzi apate utetezi kusema kwamba ilikuwa ni controversy, kwa sababu alikuwa katika sehemu sahihi, ameona tukio sehemu sahihi, beki wa Dodoma Jiji yuko umbali mrefu kabisa, Lusajo Mwaikenda, yani ni katika mazingira ambayo mimi binafsi sielewi kwa nini alilikataa lile bao. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu ni mechi ambayo Azam walideserve kushinda. Walicheza vizuri na nafasi kama ile unavyokosa, maana yake automatically saikolojia inaweza kukufrustrate. Sasa inahitaji wachezaji uwezo mkubwa zaidi wa kuwa na utulivu ili waweze kurudi mchezoni. Lakini kwa mtazamo wangu ni mechi ambayo Azam walideserve kushinda kwa namna ambavyo walicheza, na mwisho wa siku mwamuzi msaidizi kwa nafasi yake akaamua kuwakatili.
Najaribu kutazama namna ambavyo Azam FC walikuwa wanacheza kwenye huu mchezo, na ukijaribu kuangalia Dodoma pia walivyokuwa wanacheza, mbali na hilo goli ambalo umelizungumzia hapo kwamba mwamuzi Pengine kwa mtazamo wako nadhani pengine hakuwa sahihi kwa kiasi kikubwa kwenye yale maamuzi ambayo alikuwa ameamua, lakini ukijaribu kuangalia ulikuwa ni mchezo ambao kama ulikuwa kutumia nguvu sana. Kuna wakati njano zilikuwa zinatembea kweli kweli. Michael Kashinde, kulikuwa kuna haja ama pengine style of play ambayo Azam waliingia nayo na Dodoma Jiji zilikuwa bato zinakutana kwenye style of play, ni kukamiana ama ni mbinu za walimu?
Nafikiri Azam ni miongoni mwa timu ambazo kwa misimu mingi imekuwa haifanyi vizuri kwenye mechi za nje ya Dar es Salaam, yani nje ya uwanja wao nyumbani. Kwa hiyo katika kuhakikisha kwamba wana win hizo mechi za ugenini, wanapaswa kuadapt namna gani mechi za mkoani zinachezwa.
Maana ilikuwa mechi kazi bwana.
Yaani mechi za mikoani mara nyingi ni nguvu nyingi sana zinatumika. Na kitu kizuri ambacho mimi nilipenda kwenye mchezo huu, ukiacha matumizi ya nguvu, na kutumia nguvu sio vibaya. Tumeona kuna ligi nyingi zinasifika kwa matumizi ya nguvu, sio kosa.
Kuna kucheza tough na kucheza rough. Hii ngoma ilikuwa inachezwa tough.
Yeah. Kwa hiyo ukija kuangalia ulikuwa ni mchezo ambao kwanza ulikuwa na kasi. Sasa mtu akiwa na kasi, manake ili umzuie kuna mawili, ufanye tactical foul ama utumie yani kimsingi ndio hivyo, tactical foul ndio inaweza kumzuia unless uweze kumdirect kwenye eneo ambalo anaweza ashindwe kuweza kuliona lango kwa mapana. Lakini ukija kuangalia mchezo ulikuwa na kasi, na kama mchezo una kasi, nini kinafanyika? Ndio hizo tactical fouls zilikuwepo nyingi. Mwamuzi anatoa kadi nyingi, lakini kama alivyosema Charles, nafikiri utulivu pia kwa Azam pia nao ulikosekana kwa kiwango kikubwa.
Hapo hapo kwa ufupi na kwa sekunde chache tukiwa tunamaliza huu mjadala wa Azam FC. Ndio goli ambalo likataliwa. Pengine kwa ufupi tukiwa tunamaliza mjadala wa Azam FC. Walitengeneza nafasi nyingi sana lakini walishindwa kutumia kupata bao. Nini kinakosekana kwenye safu ya ushambuliaji Azam? Kwa sekunde chache.
Ni utulivu. Utulivu ndio ambao unakosekana. Yaani composure ni kitu muhimu sana kwa mchezaji. Especially sio mchezaji yani wa eneo lolote, kuanzia goalkeeper, mabeki, kila mmoja lazima awe na utulivu. Unapokuwa na utulivu unakuwa na asilimia kubwa za kufanya maamuzi sahihi. Namna ambavyo utaupiga mpira inakuwa ni kwa kiwango kizuri. Lakini pia tusiache kumsifia mlinda mlango wa Dodoma Jiji. Huyu alikuwa biashara United, Daniel Mgore amefanya kazi kubwa sana kwenye hii mechi. Kwa hiyo tunazungumza Azam wamekosa kupata mabao, lakini yeye pia ni sababu ya hilo, licha ya kwamba kuna bao ambalo walinyimwa na pengine liliwadhoofisha kwa kiwango kikubwa kuendelea na mapambano yao.
Nikotoa kwenye mstari. Haya, mchezo mwingine mkubwa wa ligi kuu ya NBC wiki iliyotoka kumalizika, tuangalie hapa. Wananchi Yanga walielekea kule Highland Estate ama Ubaruku kwenye mashamba ya mpunga kule jijini Mbeya, na huko walikwenda kumenyana na Ihefu. Kilichowakuta msimu uliopita kwenye uwanja ule kimejirudia pia msimu huu. Sasa kuna mengi ambayo yalitokea, lakini kabla tujaangalia kwanza huko, tumalizie na hili la Azam FC. Azam FC baada ya kutoka Dodoma walienda Tanga wakamenyana na Coast. Kabla tujaangalia kitu ambacho kilitokea kwenye mchezo wa wananchi kuelekea Highland Estate pale wakapoteza tena kwa mara nyingine. Azam alivyotoka huku kuenda Tanga, Tanga ni miongoni mwa viwanja vigumu sana na viwanja vya mikoani vimekuwa changamoto mara nyingi kwa Azam FC. Lakini walifanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0. Ushindi ni habari ya kwanza. Wanasema ushindi ni habari. Lakini Faisal Salum kufunga ilikuwa habari ya kusisimua zaidi kwa mashabiki wa Azam FC. Nianzie kwako Msikula. Wapi waliboresha, wapi waliboreka au ubora uliongezeka kwa upande wa Azam FC, lakini pia nini ambacho kinakuja ama ulikitazama kwa upande wa individual performance ya Faisal Salum?
Nafikiri kilichokuwa kigumu kwa upande wa viungo wakabaji wa Coastal Union ni kupambana na ubunifu wa walionao viungo washambuliaji wa Azam FC wakiongozwa na Faisal Salum. Kwenye eneo la mpira wa miguu, katika eneo ama idara ambalo linahitaji ubunifu hali ya juu ni katika kiungo ya ushambuliaji, kwa sababu wakati uwanja ambapo utaugawa kwa maana eneo la ulinzi, eneo la kiungo kabaji, juu eneo la ushambuliaji, kisha eneo la finishing kwa maana la umaliziaji ama ushambuliaji. Eneo la idara ya kiungo ushambuliaji, ukiwa na watu ambao watakuwa na ubunifu, watakuwa wana pasi ambazo zitakuwa very accurate, kwa maana pasi ambazo zitakuwa zinafika, watakuwa na uwezo wa kuchezesha mchezo, kwa maana kuwa pia ma playmaker. Lakini kitu kingine ni uwezo wa kubadilika wakati ambao timu itaweza kupoka mpira kwenye eneo la kiungo kabla hata hawajafika kwenye zone yao. Kwa hivyo angalia goli ambalo amelifunga Azam, ndicho ambacho nimekwambia kwamba kipa anapiga pasi ambayo Baada ya kufanyiwa pressing.
Alijikwaa.
Yes, hiyo ni baada ya kufanyiwa pressing. Sa Faisal Salum anatumia huo ubunifu wake ama pia hiyo quality ambayo hapo nayo kufanya quick reaction. Kuna kwenye mpira wa miguu, Ken, kama uwezo kufanya quick reaction baada ya kupata maamuzi ya haraka, baada ya kupata faida katika nyakati ambazo usingeweza kutarajia, uwezo kufunga goli.
Maamuzi ya haraka.
Na miongoni mwa wanasema kwenye hesabu za pressing, wanasema baada ya kufanya pressing ukipata mpira ni lazima uwe na uwezo kufanya hiyo quick reaction na maamuzi sahihi. Kwa hivyo Azam wanafanya pressing afu anaenda kubadilisha hiyo pressing kuwa goli, ni kiungo mshambuliaji ni Faisal Salum. Kwa hivyo ni eneo ambalo Azam walikuwa ni bora kuliko eneo la safu ya kiungo ya Coastal Union, na kitu ambacho kinampa sana faida kocha wa Azam, na ameendelea kunufaika na huo uwezo ambao wapo nao wachezaji wake katika eneo hilo ya idara ya kiungo mshambuliaji. Yeah.
Haya bana, Leonard Musikula huyo amemaliza hivyo. Nilikudokeza hapo awali kwamba miongoni mwa michezo mikubwa ya ligi kuu ya NBC iliyopigwa wiki iliyotoka kumalizika ilikuwa ni wananchi walielekea Highland Estate kwa mara nyingine msimu huu ikiwa ni mara ya kwanza kwa sababu kuna michezo 15 nyumbani, 15 ugenini, karibu 30. Sasa kwenye ile 15 ya ugenini, mmoja wa Yanga ulikuwa ni huu dhidi ya Ihefu. Kwa washamalizana sasa hivi wanamsubiri Ihefu aje Dar es Salaam. Lakini pale Ihefu ama Highland Estate, kilichowakuta Yanga msimu uliopita kimewakuta msimu huu pia. Charles Abel, ni kwamba tuseme Highland Estate ndio pamekuwa mfupa mgumu kiasi hicho kwa wananchi.
Matokeo ya mechi mbili zilizopita na kwa namna ambavyo Yanga walikwenda katika mchezo huu wa juzi, of course ni sehemu ngumu sana kwao kucheza. Yaani kwa sababu tayari mechi ya kwanza tutegemea kuona utofauti wa pengine utofauti wa matokeo ungeweza kuonesha kitu cha tofauti, lakini kwa katika hali ya tofauti na kile ambacho Yanga walikitegemea, walikwenda kukutana na game ngumu ambayo mimi kwa mtazamo wangu hii game ilikuwa ni ngumu sana kwao kuliko hata ile ya mwaka jana ambao walivunjiwa rekodi yao ya unbeaten. Hii ni mechi ambayo Yanga walikuwa poor, yani walikuwa walicheza sana chini, yani kundi kubwa la, yani hawakuonekana kwamba ni Yanga ambayo tumeizoea katika ligi. Dominance ya mpira ilikuwa upande wa Ihefu, yani nafasi Ihefu walitengeneza nafasi nyingi, hata ule uchangamfu wa kimwili wa wachezaji ulionekana zaidi Ihefu ndio wamechangamka kuliko wachezaji wa Yanga. It's like kama walikuwa ni watu fulani ambao walikuwa wanataka kucheza dakika zimalizike. Na mbaya zaidi kwa Yanga walipopata bao la kutangulia ndio ikaonekana kabisa rhythm yao ikapotea na Ihefu wakaonekana kudominate mchezo. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu ni mechi ambayo sijajua, unajua mwisho wa siku mwalimu ana observation yake na mwishoni anakuja kupata conclusion, majibu ya kile ambacho amekitathmini baada ya mchezo. Kwa hiyo nadhani hii ni mechi ambayo ilimpa fundisho kubwa sana mwalimu. Kwanza ilifuta rasmi dhana ya Yanga ina kikosi kipana. Kwa maana ukiangalia aina ya wachezaji ambao walionekana kutengeneza, walianza siku ile wachezaji 8 I think ambao walikuwa mara nyingi hawapati nafasi ya kucheza. Daraja la ubora kati yao na wale ambao wamekuwa wakicheza mara kwa mara lilionekana yani gap kubwa sana. Mipira ilikuwa inapotea kirahisi, kupora mipira kutoka kwa timu pinzani ilikuwa ni changamoto. Na Yanga ilionekana angalau stability kurudi baada ya kufanya mabadiliko ya kuingiza wachezaji wale akina Max kina na kadhalika. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu changamoto sio Estate, Mbarali Estate. Changamoto ni kwa namna gani Yanga walijiandaa na huu mchezo na kwa namna gani Ihefu ambao walijiandaa na huu mchezo ndio imekuja kuwaletea shida Yanga mpaka wakapoteza.
Kwa maandalizi
Kwa hiyo kwangu mimi Ihefu walikuwa bora ndani ya uwanja, lakini pia Yanga hawakuwa bora ndani ya uwanja.
haya, maandalizi na namna ambavyo kila mmoja alijiandaa na mchezo huu ndicho ambacho kiliwagharimu wananchi, kwa mujibu wa Charles Abel, nikisummarize kile ambacho amekizungumza. E bana, Pacome Zouzoua pamoja na Aziz Ki, kolabo yao kuna namna ni kama grafu yao inapanda hivi. Niko sahihi, Leonard Musikula?
Ya, kwenye eneo ambalo wanacheza wamezungumzia kuhusiana na rotation ambayo alifanya kocha Gamondi, lakini ukitazama ni kama hakuwa an option ya kufanya hivyo. Ni lazima angeweza kuwapa mechi recovery nyota ambao amekuwa akiwatumia zaidi, hapana shaka. Mimi singeweza kuhofia uwezo wa Zawadi Mauya, singeweza kuhofia Bakari Shua Boy ambaye aliweza kuvuruga
Club Africain.
Club Africain ya Tunisia, singeweza kupata shida na uwezo wa Makudubela Skudu anavuruga Yanga hapa kwa Mkapa, singeweza kupata changamoto yote na kina Jesse Ducapel Morocco, umenipata? Kwa hivyo hakuna sababu ya msingi kutopa nafasi. Ni mechi recovery kwa upande kina Max Nzengeli, kina Stephane Aziz Ki, sawa. Lakini umenizungumzia pacha ya Pacome na Aziz Ki ni kutokana na structure ya uchezaji ambao Yanga wanacheza hivi sasa. Gamondi ameenda kubadilisha timu kwa maana kwamba hivi sasa hapendi kutumia mawinga pembeni.
Sawa, tofauti na alivyokuwa anacheza Nabi. Sasa hivi anapenda kutumia viungo watano ndani ya mchezo, kwa maana viungo wawili wacheze kwenye eneo la kiungo au ukabaji, unamzungumzia Mudathir Yahya pamoja na Aucho. Alafu Pacome na Stephane Aziz Ki wanakuwa na free room ya kucheza, wakati ambao Nzengeli anakuwa ndo anacheza maeneo pembeni, utacheza huku anacheza huku. Sasa Pacome na Stephane Aziz Ki ukiwaacha wacheze kwenye free room, ina maana mara nyingi wewe mabeki hautakuwa unafanyia marking wale. Kwa utaona mara nyingi ukipiga one touch vizuri wakiwa wana dribble mali. Kwa hivyo grafu yao inapanda kwa sababu mpango wa Gamondi unakuwa unaenda kuwavuruga wapinzani kutowekea wale concentration, kwa sababu anamuona huko Nzengeli, anamuona huko Nzengeli. Kwa hiyo yupo tu mkabe, wanaacha. Ndio maana goli la kwanza, goli la pili la Stephane Aziz Ki dhidi ya Geita Gold, unaona zile one two ambazo walikuwa wanazicheza, wakamwacha Stephane Aziz Ki kwenye eneo la utulivu, akaenda kufunga. Kwa hivyo Pacome na Aziz Ki nafikiri ni miongoni mwa viungo washambuliaji kwa klabu ya Yanga ambao Gamondi ameweza kutengeneza mpango ambao utaenda kuwapa wao nafasi ama free room zaidi ya kuwa comfortable, kwa sababu huwezi kufanya matendo sahihi kama uko comfortable. Kwa hivyo ni eneo ambalo Yanga wamelitumia na wameweza kupata nafasi ya.
Haya bana, Michael Fidelis. Hawa jamaa wametoka Highland Estate pale, wamepasuka goli 2-1. Wanatoka hapo wanaelekea Mwanza dhidi ya Geita Gold. Ngoma inamalizika, Mwananchi anampasua mtu goli 3-0. Ulitarajia, lakini pia wapi waliboresha pale ambapo pengine ilionekana kuna mistake ama kuna makosa kwenye mchezo wa nyuma yao ambao walikuwa wamepasuka dhidi ya Ihefu na kufanya kuondoka na alama 3, lakini si alama 3 na magoli 3 dhidi ya Geita pale Mwanza.
Nafikiri ni rotation sasa ile ambayo ilikuwa imezungumzwa hapa awali. Wachezaji 8 ambao walianza kwenye mchezo dhidi ya Ihefu ambao kimsingi hawakuwa na match fitness kwa kiwango kikubwa. Zawadi Mauya ukiangalia mara ya mwisho lini amecheza kwa ubora mkubwa, utakuja kutafuta mechi 7-8 huko nyuma. Skudu ametoka injury. Kwa hiyo kulikuwa na wachezaji wengi ambao hawakuwa fit kwa kiwango hicho kikubwa. Lakini kwenye mchezo huu ambao walikuja kucheza na Geita, eneo la kiungo akarejea Khalid Aucho kama kawaida. Kimsingi pembeni Yao Kouassi akarejea. Nafikiri na hata goli la kwanza lilitokana na ubora wake mwenyewe.
Yeah. Kwenye jitihada zake, yeah.
Baada ya Geita kuzuia kwa kiwango kikubwa wakicheza kwenye low block, yani wakicheza chini zaidi, wakisubiri kumeza ama kuobserve mashambulizi ya Yanga alafu wao sasa hapo nitakwambia kitu.
Waende kwa kujibu.
Kuna kitu ambacho mimi kilinishangaza kwa mwalimu Hemedi Morocco. Tunajua kwamba unapoandaa game plan kuelekea mchezo unakuwa unafikiria wakati utakapokuwa na mpira utafanya nini na wakati ambapo huna mpira utafanya nini. Walijiandaa vizuri sana kuzuia wakati hawana mpira, yani wakati ambao Yanga anashambulia. Walikuwa wanacheza na walinzi wa 4 hadi 5 wakati mwingine, alafu mbele yao mstari wa midfield watu 4 juu alikuwa ni mmoja. Kwa kipindi cha kwanza ambapo Elias Maguri alikuwa anacheza kabla ya kutoka akaingia Valentino Mashaka, bado akaendelea kucheza vile vile. Lakini kilichokuwa kinanishangaza ni namna ambavyo wao wakipata mpira walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanapiga tu mipira mbele. Yaani wanapata wanapiga mpira mbele, wanakaa wanasubiri Yanga waje. Sasa hiyo ni hatari sana kwa sababu mwisho wa siku mtakuwa mnapiga mipira kwa mara ngapi mbele? Mtakuwa
Na ndio
mnakaba, mnapata mipira mnapiga mbele mara ngapi? Kwa hiyo
maana wanasema namna nzuri zaidi ya kuwa salama kama unahisi huna uwezo ni bora ukamiliki mpira.
ni kabisa. Kwa hiyo pengine wangekuwa wanapata mpira afu wanawashambulia Yanga kwa counter attack kwa haraka, hii ambayo walikuwa wanasema quick reaction, haraka zaidi, pengine ingeleta tija, kwa sababu kwa kiwango kikubwa ilifika wakati Djigui Diarra akasahau kama yeye ni mlinda mlango.
Wanakaa nao.
Yani kama yupo mchezoni. Njoo angalie Yao Kouassi muda wote yuko juu, Lomalisa yuko juu. Kwa hiyo ni mwalimu pengine kwangu mimi naona mwalimu ndo mifumo yake namna ya kujiandaa kwenda kucheza na Yanga haikuwa sahihi kwa kiwango kikubwa, na ndio maana wanafungwa bao la kwanza. Bao la pili timu nyingi zimefungwa namna hiyo, ni quality ya Maxi Nzengeli ambayo kimsingi unahitaji kuwa na wachezaji wa ulinzi ambao wenye level hiyo kubwa ili kuweza kuanticipate kila ambacho angeweza kufanya na vipasi aliyoipiga.
Bana. Ili kuweza kumzuia. Tukiwa tunakamilisha mjadala huu, Leonard Musikula, kwa ufupi.
Ya,
Tumezungumzia ishu ya namna ambavyo goli la kwanza limefungwa, Yao Kouassi anakwenda kuchangia goli. Huyu jamaa bana, wakati mpira tunafahamu una moment mbili kubwa, timu ikiwa na mpira na timu ikiwa haina mpira.
Momenti zote mbili ambazo Yanga wanakuwa nazo, kati timu ina mpira mbele unamuona yupo, timu haina mpira nyuma unamuona yupo tena on time. Yani anapaswa kuwa mjadala kwenye hichi ambacho Yanga wanakifanya au kwenye mchango wake kwenye hichi ambacho Yanga wanakifanya hasa kwenye matokeo ambayo wanapata.
Watazamaji wako wamesikia ukiwapa moment mbili kubwa, lakini pengine kwa ambaye afahamu, pengine kunaweza kuwa kuna moment nyingine nne. Sio pengine, kuna moment nyingine nne.
Ndani ya mbili kuna nne.
Yaani ziko nne. Kuna possession, sawa, alafu hiyo possession ni kwenye zone yako, alafu zone ya mwenzako ni attacking. Sasa kwenye dara ya kiungo kuna moment mbili, transition to attack na transition to defense, kubadilika kwenda kushambulia na kubadilika kuja kukaba. Sasa Yao Yao huyu ni miongoni mwa fullback ambao wana ability ya kuwa inverted kuja pia kwenye dara ya kiungo kusaidia kuchukua mali wakati timu inakaba, lakini timu ikipata mpira anakuwa ni overlap fullback, kwa maana anaenda kushambulia. Sasa mara nyingi utamuona akiwa na hizo space ama na hiyo room ya kwenda ku overlap kwa sababu ya ability ambayo yupo nao yeye. Ana utulivu kwenye mguu wake, anaweza kapita watu wawili watatu. Tazama goli ambalo ameenda kulitengeneza kwa goli la kwanza la Yanga, anakimba pass Pacome. Ana receive mali kutoka kwa kiungo, sawa, anachukua mali, anatoka maeneo pembeni, anaingia ndani ya box. Sasa ma fullback wengi wa kizamani wanapenda kukimbia kwenye chaki tu akapiga cross. Lakini unamuona yeye bado first chake anakimbia, ana cut inside. Sasa anafanya vitu vile wakati mmoja.
Anaingia mpaka kwenye half space huyo mwamba.
Yani ni kwamba anafanya vitu vya beki, alafu akifika kwenye dala ya eneo shambuliaji anakuwa kama ni winga ambaye anaingia ndani. Kwa hivyo ni faida kubwa ambayo Gamondi yupo nayo kwa kumtumia Yao Yao Kouassi ambaye anawapa sasa Pacome na Aziz Ki kuwa free. Ndio maana nimekwambia kwamba mtaji wa Pacome, mtaji wa Miguel Gamondi, ana watu kwenye maeneo ya pembeni ambao wanawafanya viungo wake wawili washambuliaji Pacome na Aziz Ki wawe free. Huyu Yao Yao Kouassi amechukua kijiji cha watu, amewafanya wamwangalie yeye, wanamsahau Pacome, anakuwa kwenye free room, anafunga goli. Kwa hivyo ni faida ambayo Gamondi ndio mtego ambao amekuwa akiwategea wapinzani wake, na kama utaweza kuungamua mtego ni kitu kigumu ambacho utakifanya. Na naomba nikurudishe kitu kimoja tu. Aliopiga pasi kwenda kwa Yao Yao Kouassi unajua ni nani?
Alipiga kwenda kwa Kouassi. Mimi nimeona imeanzia hapo.
Yeah. Kama likirudi nitakwambia kitu ambacho alikifanya. Kaipiga nani ile? Ni Dickson Job aliyopiga pasi.
Dickson Job, yes.
Ndio kitu ambacho Geita Gold, yani Ihefu Sport Club au kikiruhusu kufanya kuwaachia Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Baka wapige pasi ambazo zitakuwa ziko forward. Ndio kitu ambacho kiliwabana Yanga na wakaweza kufunga. Kwa hiyo hichi mimi nafikiri Yanga wamekuwa bora sana katika maeneo hayo.
Haya bana. Baada ya hapo tutazame mchezo mwingine mkubwa wa ligi kuu NBC uliopigwa wiki iliyotoka kumalizika. KMC walikuwa nyumbani hapa Dar es Salaam na walikuwa wanamenyana na Geita Gold. Ngoma ilimalizika kwa no kumradhi. Yes, walicheza na Ihefu, miongoni mwa michezo pia ambayo ilikuwa inafuatiliwa na watu wengi sana, lakini baada ya hapo wakaja wakacheza na Geita.
KMC na Ihefu.
Mjadala mkubwa kwenye hizi mechi mbili ni KMC, licha ya kuwa alicheza na wapinzani wawili tofauti. Charles Abel, baada ya kichapo cha goli 5 ambacho alikula dhidi ya Yanga, baada ya hapo kuna kitu kimebadilika. Unaona mechi tatu mfululizo hajapoteza. Na mjadala mkubwa zaidi unakuja ni kwamba ukimtazama kocha Molin kuna namna amebadilisha selection ya KMC ilivyokuwa chini ya baadhi ya makocha huko nyuma. Kwake yeye selection ni ya tofauti na ameonekana ana imani kubwa sana na vijana ambao wana umri mdogo mdogo. Inamlipa maana mechi tatu unbeaten.
Yes, kwanza inamuongezea kasi kwenye timu ya kufanya maamuzi, lakini mimi naamini kitu kingine ambacho kinamsaidia Molini ni mchezo dhidi ya Young Africans. Unajua mechi kama zile unapopoteza kwa margin kubwa, maana yake kwanza hata mentality ya wachezaji yani kuna kitu inaweza ikawajenga wachezaji au ikawabomoa. Inawabomoa kwa maana ipi? Saikolojia yao pengine inaweza ika down wakajiona kabisa kwamba tumekuwa wabovu. Lakini kwa upande mwingine ikawajenga kwa kuona kwamba sasa tumeshapoteza kwa idadi kubwa, hatuko katika mahali pazuri, tuamke. Kwa hiyo inakuwa ni motivation pia kwa wachezaji. Kwa hiyo of course mwalimu kuwatumia vijana, nadhani kuna ujumbe anataka kupeleka. Unajua wakati mwingine makocha wanatengeneza fighting spirit kwa wachezaji kwa style kama hizo decision. Katika timu ukishatengeneza mazingira, unajua lazima tuelewe wachezaji wa Kiafrika wengi ni wachezaji ambao wanapokuwa na uhakika wa namba, hasa kwa wachezaji ambao hawajapitia katika misingi ya kimpira, wana kitu ambacho kinaitwa kubweteka. Kwa hiyo mwalimu anachokifanya kwanza ni kutengeneza utawala dominance, kwamba mimi ndio boss, lakini kitu kingine ni kwamba kila mchezaji ajione kwamba nafasi anayo na kila mtu asijione kwamba asitokee mtu akajiona kwamba yeye ni mkubwa kuliko timu. Na ndio maana unaona wachezaji wa KMC baada ya matokeo yale, mwalimu anavyofanya mabadiliko, Unaona timu kama kuna kitu inachokihitaji. Wachezaji senior sasa hivi ndio wameanza kuwa tegemeo kwenye timu. Mchezaji kama Waziri Junior ukiangalia msimu uliopita na alivyo sasa hivi, unaona kabisa Waziri Junior kuna kitu anakihitaji kwenye, anataka kukifanya kwa ajili ya timu.
Yeah.
Mtazame mchezaji kama huyu walimsajili kutoka ligi kutoka Kenya. Anaonekana ni mchezaji ambaye ana kiu ya kuonesha kitu kwenye mpira wa Tanzania. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho mara nyingine wakati mwingine mwalimu anafanya decision za substitution ili kupeleka ujumbe ambao utawafanya kuamsha wachezaji.
Najaribu kuangalia sasa zile timu ambazo zinashika mkia kunako ligi kuu ya NBC. Mambo ni magumu, wakati wengine wanafanya vizuri, wengine wanapambana kukaa katikati, wengine mambo hayako sawa. Tuangalie msimamo wa ligi kuu ya NBC, ni kuonyeshe jambo uweze kuona nini ambacho tunakwenda kukijadili hivi sasa. Kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC kuna baadhi ya timu ambazo zipo chini kabisa ya msimamo. Tanzania Prisons amejiokoa baada ya kupata ushindi kwenye mchezo ambao aliminyana na Mtibwa Sugar, lakini Mtibwa Sugar mambo ni magumu kwa upande wake. Utaona msimamo hapo, lakini kiufupi ni kwamba Tanzania Prisons waliminyana na Mtibwa Sugar, mchezo ulimalizika kwa Tanzania Prisons kupata ushindi wa magoli 3-2 wakiwa nyumbani. Mjadala mkubwa hapa, Msikula, nini kimewakuta Mtibwa? Maana msimu uliopita waliponea chupu chupu kushuka daraja, na sasa hivi pia tuko raundi ya 5, bado mambo ni magumu hapo kule chini kwenye mstari mwekundu.
Yes, ukiitazama fixture kwanza ya Mtibwa Sugar wakianza na Simba Sport Club wakiadhibiwa kwenye uwanja wa Manungu Turiani magoli 4-2, lakini pia wakienda kucheza na Coastal Union wakaambulia sare ya bao 1-1, lakini pia ukienda ukiangalia mchezo wao dhidi ya Dodoma Jiji, lakini baada ya hapo wakacheza na of course na pia na Tanzania Prisons mchezo wa hapo uliopita wanafungwa magoli 3-2, baada wao kuwa mbele kisha wanakubali kufanya comeback. Kwanza mimi binafsi nitaweza kupeleka changamoto ambazo nimeziona kwenye eneo lao la ulinzi ambalo limekuwa likiruhusu magoli aina tofauti tofauti, kwa maana magoli yote, yani sio kama timu ambayo imeruhusu tu magoli labda aina fulani moja, lakini imeruhusu magoli ya type zote. Sasa kama kocha unatakiwa uwe uangalie uweze kufanyia analysis magoli ambayo umekuwa mengi ukiyaruhusu kwa mtindo upi na namna ya kuweza kuyazuia. Ukienda kuangalia magoli ambayo walifungwa, yes, hii ni game dhidi ya Singida ambao walifungwa Manungu. Ni magoli ambayo hata Tanzania Prisons wanaenda kuyatengeneza kwa design hii. Kwa hivyo nafikiri changamoto kubwa ni katika kuorganize hiyo defensive yake ili waweze kulinda, kwa sababu tumeona ikiweza inaweza kufunga, imefunga Simba magoli mawili, lakini pia imefunga Tanzania Prisons magoli mawili. Kwa kumbe inaweza kufunga hasa katika eneo la ulinzi ndio limekuwa ni changamoto ambalo kocha atakiwa alifanyie kazi zaidi.
Ndio changamoto ambayo kocha anatakiwa ifanyie kazi zaidi. Hilo linakuwa neno la mwisho kwa wachambuzi wangu hii leo. Ni Leonard Musikula huyo akichambua namna ambavyo Mtibwa ni kama dira haijakaa sawa hivi sasa. Msimu uliopita walimanusra washuke daraja, lakini hata hivyo wakaponea kwenye tundu la sindano. Msimu huu mpaka sasa raundi ya 5 bado wako chini kabisa ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Nilikuwa pia na Charles Abel pamoja na Michael Fidely. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, jina langu ni Kennedy Moses Mtozi, ama producer wetu hii leo ilikuwa ni Gwalugano Mwakalobo. Asante, uwe na siku njema.
Azam TV, burudani kwa wote.